Naitwa SAVCO Fashion, napatikana Kahama Manispaa, mkoa wa Shinyanga. Ni mfanyabiashara wa nguo, nafanya biashara ya nguo aina tofauti tofauti. Kuna nguo za kike, za kiume, za kazo za zote ndio sina, lakini quality nzuri, ambapo imepelekea ni jinsi gani ambavyo hata wasanii wakija Kahama mpaka kujenga nao mahusiano kwanza, ni jinsi gani tunajenga nao mahusiano kwenye swala zima la kupiga kodi wanapokuja kwenye show zao, lakini hata kwenye matembezi pia wakija kutembea, ni jinsi gani pia wakifika pale wanapendeza kwangu. Kwanza nimehakikisha kwanza ubora wa nguo, nguo ambazo ni nzuri, natoa mataifa ambayo tengeneza nguo quality ambazo zinakuwa zina ubabaishaji. Hiyo ni moja kwanza. Pili ni jinsi gani ambavyo wasanii wanavyokuja na kunifikisha mbali zaidi. Wananifikisha kwa sababu ni win-win situation, wanakula kidogo na mimi nakula kidogo, maisha yanaendelea. Wakati huo kwa kuzingatia kodi ambazo ni nzuri, lakini pia wananipush kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naweza kujivunia kwamba nimesonga mbele kidogo kupitia wasanii na watu wengine, sio wasanii peke yao, nasema na watu wengine pia ambao ni wengi wanakuwa maeneo yale pale, kila wanaokuja, kwa sababu vioo vya jamii vinakuwa vishaingia dukani. Sasa vioo vya jamii vikishaingia dukani vinahitaji kuona okay, watu wengine wanasema mbona fulani amefika pale, bai sana nani nani. Wasanii wengi wamefika pale kwa sababu kuna vitu vizuri, alafu pia na kauli pia ni nzuri. Wakati huo tunazingatia brand ambazo zinaenda na wakati. Hivyo basi mpaka dakika hii nasema kiasi fulani sasa nimeanza kukata hatua.
Okay, hatua gani sasa hizo ambazo unataka uzi?
Kwa sasa hivi niseme kitu kimoja. Kwanza kwa brand ya SAVCO Fashion, na SAVCO Fashion Kahama, kiasi kwamba kwa maeneo yale pale nimeshika nafasi. Of course ni kitu ambacho naleta nguo ambazo ni nzuri, lakini pia ningependa kwenda extra zaidi ya hapo sasa. Kwa kuwa nimefika hatua ambapo sasa hivi nauza nguo nzuri ambazo ni nzuri, lakini pia nimeona sasa sina familia, naishije bila familia? Wakati nimeshajipata kiasi fulani kwenye swala zima la mavazi. Wadada wanapendeza, wakaka wanapendeza, bana tena SAVCO Fashion pale. Sasa ni jinsi gani ambavyo naweza nika manage mambo yangu. Nikaona sasa natakiwa nipate mwanamke mwenye sifa ambazo tunaendana naye. Kwa kuwa nimekata hatua fulani kwenye swala la mavazi. Sasa nikaona sasa mwanamke wa aina gani, labda akiwa amesoma uhasibu atanifaa, lakini pia awe na muonekano, kwa sababu asilimia kubwa ya biashara inatakiwa mtu ambaye ana muonekano mzuri. Akikaa pale watu wengi wanasema yes, huyu ana muonekano, biashara iko vizuri. Kwa hiyo nahitaji mtu mwenye sifa kama hizo, akipatikana hivyo basi na muhitaji sana, kwa sababu atakuwa upande wangu, kwa kuwa maendeleo huwezi kukata hatua kubwa zaidi bila kuwa na mtu wako pembeni.
Unataka mke umweke dukani.
Yes. Mke ambaye tutasaidiana kwenye mambo ya biashara. Yaani mwana kakae dukani, tukae tusukume gurudumu liende mbele, lakini pia awe na muonekano cha kwanza. Wakati huo huo awe na elimu, akiwa ni degree, ikija diploma si mbaya, kwa sababu akiwa diploma hata ya uhasibu na vitu vingine kama hivyo ambavyo tukaweza kusaidiana kwenye mambo ya mahesabu, jambo likaenda mbele zaidi.
Darasa saba vipi? Mbona umechagua?
Of course la saba ni nzuri, lakini sasa inategemeana pia la saba ina, kwa sababu mwisho wa siku inahitaji kwa mtu tuweze kusaidiana pia kwenye swala la kupush. Kupush ni kwamba atakuwa na create mambo na mimi na create mambo mengine. Sasa unaweza kukutana la saba ambaye hana kipaji ikawa tena kidogo ni changamoto. Kwa hiyo yote ambaye anaweza kawa yuko vizuri, pia anaweza kafika tukaonana naye pia.
Watifu akiwa mzuri alafu hana hiyo elimu.
Shida ni moja sasa. Anaweza kawa mzuri sana afu hana elimu. Ikaja kwenye swala zima la kwamba sote tutakuwa tunaendesha kidesign fulani ambapo inakuwa aina moja ya maisha. Sasa natakiwa niwe na mtu ambaye ana elimu, anaweza kanizidi kidogo au tukalingana ikawa jambo zuri ambapo tutakuwa tunakaa tunafanya debate, tunafanyaje, tuna way forward tunafanyaje.
Uhisi kama utadanganya kwamba watu watapata pesa sasa, kwa sababu unatangaza ni mfanyabiashara, una pesa, alafu unataka mchumba mzuri aliyesoma. Hujui, huoni kama anakuja kazini hadi kwenye mapenzi?
Lakini mimi pia na akili timamu. Na akili timamu na uwezo wa kuchoose kwamba ndio maana nimesema nitaangalia yupi ananifaa. Kwa sababu sio kila mmoja atakayekuja nitakubali. Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na experience kubwa sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo, maana ni kwamba lazima nijue huyu mtu ananifaa. Nimeshaweka vigezo vyangu ambavyo mimi naona kama huyu nitamwangalia kwamba je, amekuja tutaongea mawili matatu ya huyu amekuja kufuata fedha. Hakuja kwenye maisha. Sasa kama ukija kwa staili hiyo nitamjua mapema kwa sababu na mimi pia sio mtoto. Ya vitu kama hivyo.
Wasanii washakuja wengi sana Kahama, wa kike wa kiume pia. Katika wa kike ambao wamekuja, hujamuona mwenye sifa hizo?
Wasanii waliokuja, of course wasanii wamekuja, lakini sasa unajua tuko kikazi. Kwa hiyo inakuwa sija concentrate. Alafu isitoshe wakati huo nilikuwa sijafikiria swala hili. Nimeona sasa kumbe kuna haja ya kufanya swala hili. Lakini sasa pia ninapokuja kwenye mazingira kama haya hapa na inapokuja swala kama hili, inakuja kwamba huyo msanii aliyekuja wakati huu hapana, sasa hivi tunaenda kwenye jambo lingine ambalo sasa ni serious. Ile ilikuwa ni biashara nyingine, now we are it's serious things. So we have to go on to push something. Kwa hiyo atakayepatikana kwa wakati huu atanifaa zaidi kuliko.
Okay. Unahisi kwa nini unahisi kwamba ni sawa Kuja kumtafuta mchumba kwenye kamera, kwenye media, kwa sababu unajua tena mambo ni mengi na watu pia wanaweza kawa wanaona kila ambacho unakitafuta wewe kwamba unatafuta pressure, unatafuta kufa kabla ya muda. Hiyo umeifikiria kweli?
Hapana, sio pressure. Wakati mwingine ni jambo zuri, kwa sababu mtu sahihi huwezi kumjua yuko wapi.
Yes.
Unaweza ukamtafuta Kahama, kumbe Kahama hayupo. Ukamtafuta labda Mwanza, Mwanza hayupo. Unafanyaje sasa? Kwenye press kama hii hapa ni sehemu mojawapo. Kwanza mtu aliye mwenyewe lazima ajiandae kwamba naenda kukaa na mtu aina hii ambaye ni mtafutaji. Kwa hiyo kwa mantiki hii itakuwa ngumu sana kwa mtu ambaye hafiti, yeye mwenyewe atakuwa ameshajiona kwa mazingira ambapo alipo. Kwa hiyo
Kwa nini si Mr. Right tunaona wanatafuta kule nani? Wadada na wanaume kule wanatafutana.
Kwani usiende, kuna vipindi wanatafuta wachumba. Kwani usingeenda huko?
Kuna kipindi maalum.
hapana, kule siwezi kwenda kwa sababu gani? Mimi ni mfanyabiashara. Sawa, si feki maisha. Kwa hiyo ni mfanyabiashara. Kwenye mazingira kama hayo hapa hapana. Hapa nafikiri inakuwa ni sehemu sahihi kwangu mimi binafsi ninapokuwa kwenye mazingira kama haya, ni sehemu yangu sahihi kabisa.
Anayefikiria unatafuta kiki sasa hivi unamthibitishiaje hilo?
Hapana, sio kiki. Swala kiki si nifanye vitu vingine tofauti, sio swala la mke. Mke si mambo ya maisha. Maisha hakuna kiki bwana. Maisha ni huwezi kufeki maisha. Maisha ni real. Kwa hiyo unapokuwa real, maana yake lazima unyooshe. Ninaposema nahitaji mke wa kuoa. Sasa imefika hatua nahitaji kuwa kweli kwamba niwe na mtu ambaye ananifaa kwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nitamchuzi mara nilipo. Afu pia nimesema kitu kimoja. Sitataja namba hapa kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu nikitaja namba kila mmoja atasema napiga, hapana. Unakuja DM, unakuja DM Instagram @savco_fashion. Ukija DM tutajibiana kule. Nitakupa namba yangu, tutaanza kuchat kuanzia hapo.
Okay. Sawa.
Na katika wasanii ambao umewavalisha valisha, ni msanii gani unahisi ni mkali sana wa kutupia labda?
Wapo wengi sana. Mr. Blue anatupia vizuri, amekuja kwangu amevaa, amekuja Professor J wakati before hajapata tatizo na nini, alifika kwangu akapendeza. Walofika ni wengi sana pia, ukiangalia na wanaotupia wengi, hata nani anatupia vizuri. Chege Chigunda mtoto wa Masaidi ashafika, na wengine wengi ambao nikisema niwataje hapa ni wengi zaidi, lakini wengi wameshafika. Kila anayekuja Kahama lazima kwanza duka pekee la kupendeza ni SAVCO Fashion, kwa sababu ni watu pekee wanaouza nguo quality zenye ubora ambazo hazina mawenge. Yaani ukifika unapendeza, na ukipendeza kama the way nilivyo. Ukipendeza umependeza kweli. Hatupendezi ili mradi tunapendeza kabisa. Kwa hata ukiangalia mwenyewe muuzaji anavyotakiwa kuwa na watu wengine pia wanakuwa mazingira kama haya.
Okay. Sawa. Unataka kuongeza?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.